Unaweza ukakaa kwa utulivu. Amen. Sikiliza Biblia inapotufundisha kwa nini Mungu anasisitiza amani. Kwa nini maandiko yanasisitiza tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Lakini kule kwenye Efeso 4 inatuambia, yani kanisa linaambiwa tukijitahidi kuhifadhi. Neno kuhifadhi ni kutunza. Amen. Haleluya. Neno kuhifadhi ni kutunza, ni kuweka kitu mahali palipo salama. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kutunza au kuhifadhi, unatunza, uwezi kutunza, uwezi kuhifadhi kitu ambacho hakina umuhimu, kitu ambacho hakina thamani, kitu ambacho si kipaumbele kwako, huwezi kukitunza. Unatunza kitu unachokijali cha maana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho kwa kifungo cha amani. Kanisa ni uzao wa kiroho. Sisi katika mwili tulioko hapa, sisi sio ndugu. Haleluya. Haleluya. Naomba unielewe, katika mwili sisi tulioko hapa sio ndugu, maana hatujazaliwa pamoja. Haleluya. Kila mmoja na mama yake, kila mmoja na baba yake, kila mmoja na kabila lake, kila mmoja na desturi zake, kila mmoja na tamaduni zake. Lakini katika Kristo sisi ni ndugu, maana tu uzao mmoja, tumezaliwa kwa roho mmoja, baba yetu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Hasa kwa sababu tumekusanywa kule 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 ili tukae pamoja, Biblia inasema tujitahidi kuhifadhi huo umoja wa roho. Amen. Hali tumefungwa kwa kifungo cha amani. Amen. Kwa nini? Ili tuweze kukaa pamoja lazima uwe na amani. Maana Mungu wetu aliyetuokoa, aliyetukusanya huko na huko, yeye ni Mungu wa amani. Kwa hiyo mahali atakapotuweka, tunatakiwa wote, kila mmoja kwenye moyo wake awe mtu wa amani, ndio tutakaa pamoja. Haleluya. Haleluya. Kinyume cha hapo, ndio maana Biblia inasema tukiuhifadhi umoja wa roho kwa kifungo cha amani. Usipotunza amani, usipoitunza amani, amani ikitoweka panakuja machafuko. Haleluya. Patakuja mabaya. Mabaya yanaleta magomvi, mabaya yanaleta mafarakano, machukiano. Hatutakaa pamoja, hatutaelewana, hatutasikilizana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndani yako lazima uhifadhi umoja wa roho. Amen. Amen. Kwa kifungo cha umefungwa kwenye kifungo cha amani. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu wa amani au wewe ni mkorofi au wewe ni mgomvi au mpenda chokochoko? Haleluya. Haleluya. Si hata Biblia Mithali inasema heri kukaa juu ya dari kuliko na mwanamke, si ndio? Mwanamke mgomvi anasema ni kama siku ya mvua ya kutona tona.
Amen. Nyumba inayodondosha mvua kidogo kidogo kidogo, yaani kila unapoona toni inafanyaje? Toni inafanyaje? Utatandaza vibakuli, visufuria, vindoo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nyumba inayotona tona haina raha. Ndio inasema na sawa sawa na mwanamke mgomvi. Sasa kibiblia mwanamke ni kanisa. Kanisa pakiwa na ugomvi hakuna raha. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako usituondolee raha yetu.
Usituondolee raha yetu.
Usituondolee furaha yetu.
Usituondolee furaha yetu.
Hatukuitwa ili tugombane.
Ili tugombane.
Hatukuitwa ili tuchukiane.
Hatukuitwa ili tuchukiane.
Hatukuitwa ili tufarakane.
Hatukuitwa ili tufarakane.
Anayefarakisha ni shetani, ni pepo.
Anayefarakanisha shetani ni pepo.
Haleluya.
Amen.
Hatutaki uwe wakala wa pepo.
Hatutaki uwe wakala wa pepo.
Umeona yule binti alikuwa anateseka, anasema alikuwa kumbe ilikuwa ni pepo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Pepo na usirudi kwa huyo binti kwa sasa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunataka Jackie awe mzima, afurahi.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema Petro kwamba mtu atakayependa nini?
Maisha.
Atakayependa na kuiona siku kuwa afanyaje?
Maisha njema au moyo wake,
Unaona, auzuie nini?
ulimi wake.
Ukitaka siku iwe njema kwako, haleluya.
Amina.
Kinachofanya siku iwe njema kwako na kinachofanya siku iwe mbaya kwako ni mwambie jirani yako, ni mdomo wako
Mdomo wako
na ulimi wako.
na ulimi wako.
Haleluya.
Amen.
Si ndio?
Amina.
Panasema hivi, tuparudie. Kwa maana atakayependa, atakayekupenda maisha. Yaani kama unapenda maisha, unajua kupenda maisha, haleluya.
Amina.
Kupenda maisha ni kula, kulala, kuvaa, kutembea, kushirikiana na wenzako, kwenda huku na kule kununua na kuuza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuwa na watu.
Amina.
Sasa haya ndiyo maisha. Amen. Haleluya.
Amen.
Lakini kama unapenda maisha, yaani ukae kwa amani, basi Biblia inasema uzuie nini?
Ulimi wako
Uzuie ulimi wako,
usinene
usinene kunena.
nini? Amina.
Nilizungumza juzi, nusu ya maisha ya mwanadamu tabia yake ipo kwenye maneno. Amen. Kuna vitendo na kuna nini? Na kuna maneno.
Maneno. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ulimi unaweza kukukosesha amani ya siku. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Anasema na midomo yake isinene.
Ila.
Sasa wewe kama unaitaka furaha, unaitaka amani, sasa tuambiane. Kama wewe unanena hila kwa watu, watu wakajua wewe ni mtu wa hila. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakajua wewe ni mtu unayenena mabaya, watu wakakutambua. Kwa siku hiyo utakuwa na amani? Utakuwa huna raha.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Hutakaa mahali pamoja, hutatulia mahali pamoja, hutakuwa na mtu mmoja, utakimbia kimbia, utahamahama. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini Biblia inatuambia mstari wa 11, na aache mabaya.
Amina.
Unataka siku iwe njema, si ndio?
Amen.
Unapenda maisha, si ndio?
Amina.
Unatakiwa uache nini?
Mabaya.
Uache nini?
Mabaya.
Mabaya hayakufanyi uishi kwa furaha.
Amen. Amina.
Hayakufanyi uishi kwa muda mrefu.
Amina.
Mabaya utaishi kwa siku chache.
Amen.
Biblia juzi tumejifunza Ijumaa, yule mtoto wa Yuda anaitwa Amnoni. Amen.
Amina.
Mungu alimuua kwa sababu alikuwa Mungu alimuua kwa sababu alikuwa mtu mbaya, hana maisha marefu.
Mbaya. Mbaya. Amina.
Mwambie jirani yako, ukiwa mbaya hutakuwa na maisha marefu.
Ukiwa mbaya
Maana hutakuwa na amani kwa wenzio. Kila mmoja atakuchukia. Hutafurahia dunia.
hutafurahia dunia.
Utakaa kivyako vyako.
Utakaa kivyako vyako.
Utakuwa kipeke yako peke yako.
Utakuwa peke yako peke yako.
Haleluya.
Amen.
Sasa mwanadamu anaweza kuwa kipekee, wewe umekuwa ligendajika lile ni nyani linalotembea lenyewe. Haleluya. La ya mwanadamu, tembea na watu, kaa na watu, zungumza na watu, shirikiana na watu, saidiana na watu, kula na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nilizungumza siku ile habari ya simu. Wewe umenunua simu, halafu hutaki watu wakupigie simu. Usinunue simu.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu ukinunua simu utapata watu unaowajua na wasiokujua.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanunua gari halafu hupendi kupakia watu. Unanunua la nini? Kwa sababu la ya kitu chochote utumie wewe pamoja na watu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe unajenga nyumba nzuri halafu hutaki watu waingie, hutaki wageni waingie. Unajenga ya nini? Kakae milimani porini huko. Lakini ukikaa kwa watu, watu utapata watu, watakuja watu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine mnakaa kwenye nyumba wageni hamwapati. Wageni wanataka mahali wakae kwa mtu mwema, kwa mtu mbaya hawaingii, hawaji.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama unapenda maisha, zuia ulimi wako usinene Amen.
Mabaya.
Na midomo yako isiseme.
Hila.
Watu wakisikia tu watakutenga.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na ni mbaya mtu umeokoka unashindwa kuitawala midomo yako, unashindwa kutawala nini? Ulimi wako. Kwa nini? Amen. Haleluya.
Amina.
Tuliokolewa ili tunene mema.
Mema.
Mwambie jirani yako, ili
Ili unene mema.
unene mema. Amen.
Amina.
Sasa hapa nakwambia mstari wa 11, ile waraka wa kwanza wa Petro 3. Na aache mabaya atende
Mema.
Atafute, atafute atafute na afanyaje?
Amani. Amani.
Na ifuate, si ndio?
Amina.
Na ifuate sana, sio kidogo, sana.
Sana. Amina.
Amen.
Amina.
Wewe unataka amani?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua nani anayeleta amani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amen.
Kumbuke nimesema Mungu ni Mungu wa Nakumbuka Bwana Yesu aliwaambiaje mitume wake?
Amani.
Na waachieni amani, na waachieni amani yangu.
Amina.
Amani niwapayo mimi, sivyo ulimwengu utoavyo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo iko amani ya wanadamu, lakini amani ya wanadamu iko mdomo, haiko wapi? Haiko moyoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usiwe na mambo ya Mungu wapi? Bali yaanzie wapi?
Moyoni.
Ili mdomo uyathibitishe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Unaposema mimi ni wa Mungu, watu wanataka waone mambo ya Mungu. Watu wanataka waone tabia za Mungu.
Amina.
Watu wanataka waone, Bwana Yesu apewe sifa, yale maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia.
Amen. Amen.
Hii Biblia watu hawatayaona, watayaona kwako wewe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba waache mabaya, uache mabaya, utende mema.
Mema.
Tafuta amani na uifuate sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa nini amani? Amani inaleta utulivu. Amani ndani yake pia kuna upendo ndani ya amani.
Amina.
Mtu mwenye amani ana upendo ndani yake. Mtu wa amani ana ndani yake imo haki.
Amina.
Mtu wa amani ni mpole.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana amani ni tunda la haki.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Na sababu ya kuokolewa kwetu sisi tuwe wenye haki.
Amen.
Na kama ni kuwa mwenye haki, basi lazima amani uwe nayo.
Amen.
Amani maana yake ni hivi, usiwasababishie watu mabaya.
Amina.
Watu wasione mabaya kwako. Wakiona mabaya wewe utakuwa huna amani, maana utasakamwa.
Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kristo Yesu ni wa amani. Amen. Kama ni wa amani, sisi tuko nyuma yake.
Nyuma yake.
Lazima na sisi tuifuate nini? Tuwe watu wa nini?
Amani. Amani.
Tutangaze, tuidhihirishe, tuionyeshe, watu wajue kwamba wewe ni mtu wa maana Bwana wako ni wa amani.
Amani. Amani. Amani. Amani. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza, huu ulimwengu tulio nao, ulimwengu huu tunaoishi sasa hivi, ulimwengu ni makazi ya mwanadamu anayoishi.
Amina.
Ulimwengu sio pori. Amen.
Amina.
Ulimwengu ni mahali mwanadamu anapoishi, ndio ulimwengu.
Ishi.
Makazi ambayo mwanadamu anayoishi ndio ulimwengu. Hata Biblia inatuambia hivi katika waraka wa kwanza Yohana 5 inasema mstari wa 18, kuna kipengele pale kinasema ulimwengu, dunia yote ipo kwa yule mwovu. Amen. Dunia sasa hivi ina watu takribani bilioni 7, karibia na milioni, yani inakaribia kama bilioni 8 dunia sasa hivi.
Amina.
Sasa ndani ya watu bilioni 8 mpaka kufika kwenye sensa ya 24, 2024 tunaweza kuwa bilioni 8 ya watu wote duniani. Katika watu wote hao duniani, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Watu ambao walio katika Kristo, yaani Wakristo wapo wengi, lakini Wakristo halisi, haleluya, Bwana Yesu apewe sifa, ni wachache sana.
Amina. Amen.
Tena huenda hata bilioni 1 wasifike.
Amina.
Huenda hata bilioni 1 Wakristo halisi, yaani wale waliookoka, watu wanaoamini Mungu ni mmoja, wanaoamini Yesu ni Mungu, wanaoamini Mungu ni mwenye nafsi, wanaoamini jina la Yesu ndiyo jina la Mungu. Mungu Baba, huyo jina lake ni Yesu. Amen.
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Watu waliobatizwa kwa jina.
Amina. Moja.
Sikiliza nikwambieni wapendwa. Makanisa yako mengi sana hapa duniani. Haleluya.
Amina.
Anglican, Lutheran, Moravian, Baptist, Anglican, Catholic, Apostolic tulionayo, Apostolic Assembly, Apostolic nini, Apostolic Faith. Wapo wengi kabisa, Pentecoste, Pentecoste nini?
Amen.
Yapo mengi kweli kweli.
Amina.
Lakini ukirudi sasa, tafuta sasa katika hayo kanisa halali na la kweli la Yesu ni lipi?
Amina.
Amen.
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 Amina.
Kama Yesu ni mmoja, haleluya.
Amina.
Hapa duniani yako makanisa mangapi?
Amen.
Sasa lipi la kweli katika Kristo hapa? Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Mengine yapo duniani ni maajenti wa shetani.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunayajua kufuatana na misingi ya imani.
Amina.
Kufuatana na misingi ya nini?
Imani.
Ya imani. Foundation ya Kristo katika kanisa lake ikoje?
Amina.
Ndio tutajua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kama unataka kufuatilia, hayaelewani, yanapingana, yanachukiana kwa sababu hayana roho, hayana imani, hayana Mungu, hayana ubatizo, si ndio?
Moja. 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 Amina.
Ndio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama sisi tuna imani, tuna Mungu, si ndio?
Moja. Moja. Amina.
Roho, mwili, tumaini, ubatizo, Bwana, si ndio?
Moja. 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 Amen.
Lazima sisi tuelewane.
Amina.
Lazima sisi tupatane.
Amen.
Lazima sisi tuwe kitu kimoja.
Amina.
Hatutaki mmoja wetu awe adui.
Amina.
Hatutaki mmoja wetu awe kinyume chetu.
Amen.
Akiwa kinyume chetu tutakujua.
Ndio.
Na tukikujua tunajua wewe una roho nyingine.
Amina.
Amen.
Amen.
Maana roho wetu ni roho wa amani.
Wa amani.
Ni roho wa amani.
Amina.
Amen.
Amen.
Lazima unene mema. Biblia inasema atafakarie, anayetafakari neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anayetafakari Anayetafakari neno la Mungu ndivyo mema yanavyomjia.
neno. Amina.
Haiwezekani wewe unasoma neno, haiwezekani wewe unafundishwa neno, haiwezekani upo chini miaka ya wokovu wako unapata neno halafu mema hayaonekani.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya hilo neno ni kufanya wewe uwe mwema.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na sababu ya kufanya wewe uwe mwema, sehemu kubwa ya wanadamu dunia hii tulionayo, wanadamu hawapendi mema.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Biblia inatufundisha dunia yote ipo kwa yule mwovu. Mwovu ni shetani. Kwa wanadamu wengi wapo kwa yule mwovu, na watu wakiwa kwa yule mwovu hawawezi kunena mema, hawawezi kuwa wema. Na kama wakiwa wema watakuwa ni machotara.
Amina.
Haleluya. Watakuwa nusu mema na nusu Kesho ameonekana amefanya vizuri, kesho kutwa amefanya baya.
mabaya.
Ni machotara. Sasa Bwana Yesu hataki uwe chotara.
Amina.
Usiwe zeruzeru.
Amen.
Amen.
Amina.
Unaweza kumchukia zeruzeru alivyo, kumbe na wewe kiroho ni zeruzeru. Na wewe kiimani ni zeruzeru.
Amen.
Ni chotara.
Amina.
Haueleweki upo kwa Kristo au upo kwa shetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu matendo yako ndio yanaonyesha. Amen.
Amina.
Nusu udongo na nusu chuma.
Amina.
Amen.
Amen.
Chuma na udongo haviwezi kukaa pamoja.
Amina.
Kitakachojitenga ni nini? Ni udongo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amani ndani yake, amani ndani yake kuna heshima. Unanielewa? Mtu mwenye amani lazima awe mwenye heshima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwa mtu mwenye kuwa na amani ukawa mtu mwenye kudharau. Haiwezekani. Mtu mwenye amani anakuwa na nini? Na heshima. Lakini mtu wa amani ana adabu.
Amina.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mtu mwenye adabu ana amani.
Amina.
Mtu mwenye adabu ana upendo.
Amina.
Mtu mwenye adabu ni mtulivu. Mtu mwenye adabu ni mpole pia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na Biblia inatuambiaje? Timotheo wa kwanza, hebu tutazame Timotheo wa kwanza inatuambiaje? Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16. Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16 unatuambiaje? Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16. Tumeiona? Panasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa, sema kwa sauti, kila andiko lenye pumzi ya Mungu,
kila andiko lenye pumzi ya Mungu kwa mafundisho.
lafaa Sikiliza. Sio kila unachokisoma, sio kila maandiko yaliyoandikwa yana pumzi ya Mungu. Amen.
Amina.
Maandiko mengine yana pumzi ya wanadamu. Maandiko mengine yana pumzi wa Ibilisi. Amen.
Amen.
Na sehemu kubwa yale ya mwanadamu, sehemu kubwa yale ya wanadamu yana tabia ya kibinadamu na nani? Na shetani.
Amina.
Sasa hapa kwenye Biblia hii, kwenye hii Biblia, kila andiko lililopo kwenye hii Biblia lina pumzi ya nani? Maana yote walioandika, haleluya, Waliandika wakiongozwa na Roho Amen.
Amina. wa Yesu.
Amina.
ambaye ndiye Roho Mtakatifu, ambaye ndiye Roho wa Mungu.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Ambaye ndiye Mungu mwenyewe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa kazi ya hilo andiko, kazi ya hayo maandiko inasema, narudia, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao. Kwa hiyo mwanadamu sehemu kubwa anaonywa na Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa nini anaonywa na Mungu? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mwenye haki. Mungu ni wa kweli. Haleluya. Mungu ni wa amani. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inatuambia wenye haki ndio watakao kuhukumu. Kwa hiyo Mungu ndio maana ni hakimu wa haki, sababu yeye ni mwenye haki na sisi tupo kwake ili sisi tuiadhirishe katika ulimwengu. Haki ya Mungu ionekane kwetu, amani ya Mungu ionekane kwetu, upendo wa Mungu uonekane kwetu, ile tabia ya Mungu ionekane kwetu, ambaye ndiyo tabia ya Kristo Yesu.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwili wa Yesu Kristo duniani ulikuwa unafunua tabia za Mungu asiyeonekana. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani kama unataka kumjua Mungu, kama unataka kufahamu mambo ya Mungu, ni lazima umfahamu Kristo. Ni lazima umpate Kristo.
Amina.
Ni lazima uishi na Kristo.
Amen. Amina.
Lazima uwe chini ya Kristo.
Amen.
Lazima ujifunze kwa Kristo.
Amina.
Lazima uwe na mafundisho ya Kristo.
Amen.
Mafundisho ya Kristo ndiyo mafundisho ya Mungu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tabia ya Kristo ndiyo tabia ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Chochote utakachokipata kwa Kristo unakipata kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukawa nje na Kristo, upo nje ya Mungu.
Amina.
Ukimjua Kristo, umemjua Mungu.
Amina.
Ukimkataa Kristo, umemkataa Mungu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana ukweli, Mkristo halali hagombani, hatukani, haibi, hafanyi usherati, hanywi pombe.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Pombe sio tabia ya Kristo, tabia ya shetani.
Amina.
Uzinzi ni tabia ya shetani.
Amina.
Uchawi ni tabia ya shetani.
Amen.
Ukorofi ni tabia ya shetani.
Sema.
Matusi ni tabia ya shetani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unakuwaje Mkristo unatukana?
Amen.
Unakuwaje Mkristo wewe ni mkorofi?
Amina.
Yesu alisemaje Marko 7? Yesu alisema Marko 7, ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo,
Mabaya.
usherati hutoka ndani, ugomvi hutoka ndani, uadui hutoka ndani, uzinzi hutoka ndani, uuaji hutoka ndani, fitina hutoka ndani, ukorofi hutoka ndani.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Kijicho kinatoka wapi?
Ndani.
Ndani ya mioyo ya watu. Lakini moyo wa mtu ambaye una Kristo hauwezi kuwa na kijicho. Kijicho ni wivu.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sisi hatutaki kuwa na wivu wa kuonea wivu watu kipato chao, mafanikio yao.
Amen. Amina. Amina.
Sisi tumeambiwa kila kitu ni cha kubariki.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tena amesema hata wanaowauzi wabarikini.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ile Timotheo 3:16, Timotheo 3:16 ile. Oh. Timotheo ilikuwa ni wa pili sura ya 3.
Amina.
Timotheo wa pili sura ya 3, sio ya kwanza.
Amina.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Angalia yale maneno yanamalizia, anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaonya. Si ndio eh?
Amina.
Kwa hiyo mwambie jirani yako, andiko linaonya.
Andiko linaonya.
Andiko linakufundisha.
Andiko linafundisha.
Umeona eh?
Amina.
Ngoja. Hivi unajua hapa tulipo sasa hivi tuko darasani.
Amina. Ndio.
Unaelewa hicho?
Amina.
Unajua kwamba wewe ni mwanafunzi hapo ulipo, na mimi ndio lecturer wako sasa, niko hapa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Mimi ndio lecturer wako kwa mambo ya mbinguni.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa kama mnawasikiliza wale malecturer kule, mimi ndio wa kunisikiliza zaidi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mimi ndio ninayerekodi mambo yako.
Amen.
Si ndio?
Amina.
Si ndio? Si ndio?
Amen. Amina.
Biblia inasema watiini wanao, si ndio eh?
Amina. Amen.
Maana yeye ndiye atakayetoa nini? Hesabu. Na asifanye hivyo kwa kuugua, yaani kwa kusikitika.
Hesabu. Amina.
Yaani mtu yule mimi namfundisha, yaani mtu yule mimi nimemhubiri, yule mtu nimembatiza, yule mtu mbona sasa hivi amegeuka amekuwa mbaya. Alafu bahati mbaya sasa, yaani hata mimi niliyekufundisha, hata mimi niliyekuhubiri, hata mimi niliyekubatiza, unanitukana, unanisema vibaya, unanizungumza vibaya. Hivi unategemea nini kwa Mungu wewe?
Amina. Amen.
Hivi ni kweli uko hapo unamsema vibaya mchungaji? Uko hapo kweli unamsengenya mchungaji wako kweli? Uko hapa hapa kanisani. Haleluya.
Amina.
Alafu unategemea, kwani mimi sisikii?
Unasikia?
Hivi sina masikio?
Unasikia?
Sisikie?
Unasikia?
Hivi sina macho kuona?
Unaona?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Malaika ataniletea habari.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi ndo nayetoa hesabu yako.
Amina.
Mwambie jirani yako, huyu anayesema mbele yetu anatoa hesabu yako.
Huyu anayesema mbele yetu anatoa hesabu yake
Ndio mwalimu mkuu wetu wa hapa, ndio headmaster wetu huyu.
kwa mwalimu mkuu Headmaster.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo mimi ndio nayekufundisha wewe.
Amina.
Kama bila kufundisha ni sawa, unaweza kuwa mwalimu kama mimi.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Sababu lengo la kufundisha ni na wewe uwe mwalimu.
Amina. Mwalimu
Lakini Biblia Yesu anasema hivi, mwanafunzi hawezi kumpita mkufunzi wake.
mkufunzi wake. Amen.
Kama uko hapa, nikwambie ukweli, wewe sio bora zaidi kuliko mimi.
Amina. Amen.
Kama wanakudanganya watu kwamba wewe kwa sababu ubora wako umetokana na mimi ninavyokufundisha.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Sasa usije ukanidharau mimi halafu kabaki kuwa bora, haiwezekani.
Amina. Amen.
Sawa?
Amina.
Amen. Hakuna mwanafunzi aliyempuuza mwalimu wake.
Amina.
Mnakumbuka Rais Magufuli siku moja alisema, kama mnafuatilia mambo, alipofika kule Chato baada ya kupata urais, licha ya urais tu, hata akiwa tu waziri na kadhalika, alikuwa anaenda kumtembelea mwalimu aliyekuwa anamfundisha.
Amina.
Amen.
Amen.
Na kama mnafuatilia, hata wakati wa kipindi kile cha uchaguzi, waandishi wa habari walikuwa wanapita kuta walimu waliowahi kumfundisha nani? Magufuli, kupata historia kwamba alikuwaje huyu mwanafunzi wako darasani.
Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna wazungu fulani walifika na wako hapa Tanzania. Kuna watu ambao walikuwepo katika hili kanisa wakajiengua, wakajitoa, wakajitenga. Sasa bahati nzuri walienda wakakutana na wazungu wengine wa imani ya Mungu moja. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Walipokuwa wanawahoji wakawauliza, mmepataje imani ya Mungu? Sababu wakadhani kwamba hakuna imani ya Mungu moja Tanzania.
Amina.
Wakasema imani ya Mungu moja Tanzania ipo Tanzania. Wewe imani ya Mungu moja ulihubiriwa na nani? Wakamtaja mtu.
Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Unajua wale wazungu walisemaje? Walimwambia yule mtu, walimwambia hivi, huyo mtu unahitaji kumheshimu sana katika maisha yako yote.
Yote. Amen.
Akaambiwa hivi, je, unamtembelea? Unaenda kumsalimia? Unaenda kumwona? Akasema hapana. Akasema sasa, ili uweze kutembea na sisi lazima ufanye hivyo. Tena wakamwambia, Nenda mlete yule mtu na sisi tumuone kwa macho yetu, au tukutane naye. Huyo mtu ni wa maana sana.
Amen.
Mtu wa Ulaya huko. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya neno ni kukufundisha.
Amen.
Amen.
Amina.
Kukuongoza na kukuonya.
Amen.
Lakini 4 pale inasema na kufanyaje? Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo kazi ya neno linataka wewe ambaye unayefundishwa, wewe ambaye unayeonywa, wewe ambaye unayeongozwa, sababu mojawapo kubwa kabisa ili ukae katika nini?
Amina. Haki.
Uadibishwe katika haki.
Amina.
Amen.
Amen.
Uadibishwe katika haki.
Haki.
Yaani kwa maana hivi, kila jambo au ujumla wa maisha yako yote uwe katika adabu kwamba wewe ni mwenye haki.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mtu wa Mungu, wewe ndiye mtu wa Kristo, lazima uadibishwe uwe katika haki, adabu.
Haki.
Sasa tutagundua, tutajua wewe una haki au ni mwenye haki, tutaiona ile adabu ya Mungu kwenye maisha yako. Unaongeaje? Unavaaje? Unatembeaje? Ushirika wako na wengine ukoje? Mahusiano yako na wengine yakoje? Je, wewe ni mtu wa amani?
Amina.
Je, ni mtu wa upendo? Je, ni mtu wa furaha? Au daima ni mtu wa kuchukia chukia tu?
Amina.
Ni mtu wa kukasirika kasirika tu? Kanisa, mtu aliyeokoka hutaki mtu wa hasira hasira. Ukiwa na hasira hutakaa na watu wa Mungu.
Amen.
Watu wa Mungu wanataka utulivu.
Amina.
Watu wa Mungu wanataka amani.
Amen.
Watu wa Mungu wanataka haki.
Amina.
Watu wa Mungu wanataka uwe na adabu.
Amina.
Unavaa mavazi ya adabu yanayothibitisha imani yetu.
Amina.
Sio unavaa nguo za ambazo hazitangazi haki ya Mungu kwako.
Amen.
Unanunua nguo unachana mpaka hapa cha ya nini? Hiyo sio adabu ya watakatifu.
Amina.
Haleluya. Unanunua nguo mpaka upasue huku, ukitembea mpaka pale inaonekana. Unamwonyesha nani huku? Bwana Yesu apewe sifa.
Sema.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nguo unaweka kanguo kafupi? Hapana.
Amina.
Tunajua huyu mtu ndani yake neno hana. Sawa? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu atakaponiona atasema, huyu mwalimu niliyomweka afundishe watu ipasavyo.
Amina.
Nataka kukaa kanisani, kaa kwa adabu. Amen.
Amina.
Mfanye mwalimu wako akufurahie. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini anasema kuadibisha katika haki. Lakini 17 inajaza inasema ili mtu wa Mungu awe, unaona neno linalosema awe kamili, maana yake nini? Kinyume cha kamili ni upungufu, si ndio?
Pungufu. Amina.
Mungu hataki uwe na mapungufu.
Amina.
Amen.
Amen.
Kila eneo unatakiwa ufiti kulingana na unavyofundishwa.
Amina. Amen.
Shika na kufanya kama unavyo, ili ufiti uwe kamili, usiwe umepungua.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani kila eneo uwe umefiti. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sikiliza, sisi tunasomana.
Amen.
Amen. Mwambie jirani yako, sisi tunasomana.
Somana.
Tunapenda kuona mema kwako.
Napenda kuona mema kwako.
Tunapenda kuona andiko linafanya kazi.
Napenda kuona andiko.
Tunapenda kuona mafundisho yanafanya kazi. Tunapenda kuona kwamba unatimia. Tunataka kuona unakamilika. Hatutaki uwe mtoto mchanga siku zote. Tunataka ufike wakati unajitegemea mwenyewe. Unakuwa huru sasa. Sio wakati wote wa kuchapwa chapwa. Ujiongoze mwenyewe. Maana neno linakaa ndani. Haleluya.
Ndiyo macho yako, ndiyo miguu yako, ndiyo masikio yako. Hilo neno ndani yako linafanya nini? Neno la Mungu, Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu.
Na.
Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na neno una taa.
Amen.
Taa ni kitu kinachotangulia kukumulika mbele.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Ndio kazi ya tochi, kurunzi. Ili kule unakotembea uone pale aliyekaa pale, hili ni kamba au ni nyoka yule?
Amina. Amina. Sema.
Unazidi kumulika kama maana taa zingine zina swichi tatu. Ya kwanza pap kamwanga kadogo, ya pili pap kamwanga karefu kidogo, ya tatu pap ni mwanga lifanyaje?
Kubwa.
Unasogelea, ni kamba au ni nyoka? Lakini kama huna neno utatembea tu, utasikia ka.
Sema.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwa na taa utaona.
Utaona.
Ukiwa na taa ni mwanga wako.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wengine pengine taa imeshazimika, hakuna taa hapo ndani.
Sema. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu kwanza simu yako hii. Unafanyaje? Unafanyaje? Wewe miaka yote una Biblia? Ngoja kwanza nikae naye kidogo. Haleluya.
Sema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukiwa na taa hutajikwaa.
Amen.
Ukiwa na taa utaona jiwe, utaona kisiki, utaona nyoka.
Ndio. Amina. Amina.
Maana anayetembea na taa, unajua anatembea.
Amina.
Anayetembea na taa anatembea hivi.
Amina.
Yaani anataka angalie mbele, anarudi hapo mbele kidogo, anakuja.
Pembeni.
Si ndio? Si ndio mnavyofanya na taa?
Amina.
Hivi unatembea naye tu hivi hivi.
Amen. Hapana.
Eh? Unamulika pembeni, unamulika, alafu unaleta mpaka kwenye miguu yako hapo.
Pembeni. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Maana yake ni hivi, neno limekuzingira pande zote.
Amina. Zote.
Haleluya. Linakupa ufahamu pande zote ya unayoyaona na unayoyasikia. Ukileta kwenye neno unachambua, ukileta kwenye neno unachanganua, ili upate kujua yaliyo ya haki wewe kuyafanya, upate kuyajua yaliyo ya kweli wewe kuyatenda, usije ukajikwaa ukamkosea Mungu, ukawakosea wanadamu. Haleluya. Unatakiwa umpendeze Mungu na wanadamu. Wanadamu wanajua hakika huyu Mungu yuko pamoja naye, yuko ndani yake. Haleluya, haleluya. Lile neno lilete faida.
Amina.
Neno la Mungu lilete nini?
Faida.
Neno la Mungu lilete nini?
Faida.
Umzalie Bwana matunda kupitia hilo neno.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hautaki uwe mti ambao hauna matunda. Bwana Yesu anasema alipofika kwenye mti ule akakuta hakuna matunda, akamwambia huu mti ukate. Lakini bwana shamba akasema, Bwana nakuomba chonde, tafadhali Bwana nakuomba huu mti niachie kwa miaka 3 nipate kuupalilia, nipate kuutilia samadi, halafu baada ya hapo yasipoonekana matunda na ukatwe.
Amina. Yes. Ndio. Amina. Oh.
Yesu akamwachia apalilie ule mti, aweke mbolea.
Yes, yes, yes.
Mbolea ya leo ni mafundisho, ni mafundisho, ni mafundisho, ni mafundisho.
Amina. Yes.
Ndio maana Bwana amekuacha mahali hapa ili upate mafundisho.
Ndio. Amina.
Na mimi kama mchungaji ndiyo mtunza shamba, ili shamba hilo nalipalilia, nalipalilia liweze kuzaa matunda.
Yes. Ndio. Asante.
Haleluya!
Amen. Amina.
Yasipoonekana utakatwa.
Yes. Amina.
Amen.
Amina.
Maana hata mimi nasema sasa, Bwana Yesu, nimekaa na watu hawa zaidi ya miaka 6, zaidi ya miaka 7.
Amina. Amen.
Kazi yangu yote ni kuwafundisha.
Amina.
Kama matunda yaonekani, si jukumu langu sasa.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Ndio maana Bwana Yesu amemweka mchungaji mtu mpole.
Amina.
Mchungaji hawi mkali. Mchungaji ni mtu mvumilivu.
Amina.
Mchungaji ni mtu ambaye, haleluya, hawekezi mambo moyoni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na yote haya yanafanya ili yamkini wewe kesho unaweza ukabadilika.
Amina.
Kesho unaweza ukawa mtu mzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wameimba wimbo hapo kama unakumbuka. Ule wimbo mimi naukumbuka umetoka kwenye andiko gani?
Amina. Amina.
Wametoa Sefania sura ya 2 na mstari wa kwanza.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jikusanyeni ninyi mjuao haki.
Amina.
Amen.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Jikusanyeni ninyi watu mjuao haki.
Haki.
Ndio maana tumekusanyika hapa. Haleluya.
Amina.
Kwa nini? Ipo siku kali ya hasira ya Bwana ambayo haitakuwa na huruma kwa watu.
Amina. Kwa watu.
Lakini Biblia inasema ninyi ambao mnao mwabudu Bwana jikusanyeni, huenda mtafichwa.
Amina.
Siku ya hasira ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Ufichwe hivi hivi usipompendeza. Amen. Amen. Kwa hiyo mimi mnaponiona hapa na paza maneno, naongea ongea kama hayawani, sawa, lakini nafanya kazi kwa Bwana.
Amina. Yes.
Namfanyia Bwana Yesu kazi.
Amina.
Mimi sio punguani.
Amina.
Nina utimamu wa akili.
Amen.
Tena ikiwezekana mimi ni msomi bora kuliko wewe.
Amina.
Hata kama una PhD, una degree, una diploma, una shahada, una nini, lakini mimi ni bora kuliko wewe.
Amina.
Maana elimu ya shahada inaishia duniani, siku ya kufa kila kitu kinapotea.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini haya tunayofundisha, siku ya kufa utaondoka nayo.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema usifurahi mtu kuwa tajiri.
Amen. Amina.
Chunguza namna alivyoupata.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini siku ya kufa utukufu wake hautamfuata.
Amina.
Lakini heri yeye afaye katika Bwana, maana matendo ya haki yatafuatana naye.
Amen. Yes. Amina.
Amen.
Amen.
Matendo ya haki yatafuatana naye.
Amina.
Elimu yako haitafuata, elimu ya chuo haitafuatana na wewe.
Amina.
Mume wako hatafuatana na wewe.
Amen.
Watoto wako hawatafuatana na wewe.
Amen.
Wakija kaburini wanakutupa wenyewe hao.
Yes. Mbele.
Haleluya.
Amina.
Lakini Bwana Yesu tangu siku unapomwamini, siku unapokufa, haleluya, unaamini, unatembea naye, unakufa, unakufa pamoja naye, na kufufuka na kufufuka pamoja naye, utafuatana naye.
Amina. Ndio. Yes. Amina. Yes. Amen. Amina.
Huko wataangalia ulikuwa ni profesa, wataangalia ulikuwa ni professional wa hospitali, si wa tabibu yini.
Ndio.
Sasa kule nataka kuangalia wewe ulikuwa ni professional wa mambo ya imani, professional wa mambo ya wokovu, professional wa mambo ya ibada, professional wa mambo ya haki.
Yes. Amina. Amen. Amina. Ndio. Yes. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilikufundisha huko nyuma kama unakumbuka kwamba duniani hapa wewe ndio hazina ya Mungu.
Yes.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Na hazina ni kitu kinacholindwa.
Amina.
Hazina haichezewi chezewi, haiguswi guswi. Hazina ina ulinzi.
Amina.
Wewe una ulinzi mkubwa sana katika Bwana. Amen.
Amen.
Rais analindwa na mabodyguard wenye silaha za bunduki za SMG mashine gani?
Amina.
Lakini wewe kanisa umewekewa malaika.
Amen.
Umewekewa malaika.
Amen.
Umewekewa malaika.
Amen.
Kwa sababu gani? Wewe ndio mlisi wa wokovu.
Yes.
Wewe ndio mlisi wa mambo ya Mungu hapa duniani.
Amina. Amen.
Wewe ndio mlisi wa matakatifu ya Mungu.
Amina.
Kwa hiyo amekuwekea malaika wakulinde.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako wewe ni wa thamani.
Wewe ni wa thamani.
Usijipuuze.
Usijipuze.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anataka mtu ili mtu wa Mungu atimilike Katika kila jambo jema.
Jema.
Mtu wa Mungu awe kamili.
Kamili.
Je, wokovu wako upo kamili? Wokovu wako upo kamili?
Amina.
Au upo nusu nusu?
Amen.
Au unadema dema? Au haueleweki? Yaani ni sawa sawa. Wanakuambia mguu pande, we bado uko hapa hapa.
Nguzo.
Mbele tembea, wenzako wanageuka wanatembea, lakini wewe uko pale pale.
Amina.
Nyuma geuka, wewe uko wapi? Pale pale.
Pale pale.
Amen.
Amina.
Amen. Kama ni kutembea, kama ni kugeuka, kama ni kusimama, kama ni kupiga kwata, ndio uwe kamili.
Kwenda. Geuka. Simama. Piga. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu wako uwe na sura inayobadilika toka siku unapookoka. Wokovu wako uwe unafanyaje?
Unakuwa.
Unakuwa. Uwe unakuwa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Uwe unakuwa, sio kila siku unataka soma Biblia, kitabu fulani, kitabu cha Agano Jipya, unaenda kutafuta Agano la Kale.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jifunze kuwa kamili.
Amina.
Jifunze kusoma maandiko.
Amen.
Jifunze. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nimeokoka lazima nijue Biblia. Mimi nimeokoka lazima nijue maandiko. Kitabu cha Mwanzo kinaanzia wapi? Kinafuatia kitabu gani? Kinaishia kitabu gani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Hapana, nimeingia kanisani. Hapana. Nataka kujifunza kujua kuomba. Maombi unajifunza mwenyewe ukipenda.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na amani imesemaje?
Tafuta kwa bidii.
Anasema uitafute, si ndio? Si ndio?
Amina.
Imesema uitafute kwa bidii.
Kwa bidii. Amina.
Uitafute. Tena nasema aitafute amani na aifuate.
Amina.
Sasa unaifuata amani iko wapi? Sasa nasema uifuate.
Amen.
Itafute alafu na nini?
Uifuate.
Maana kuifuata maana yake ni hivi. Yaani wewe, haleluya, daima unapotembea mbele yako iwe nini?
Amani.
Mbele yako iwe nini?
Amani.
Amani.
Amina.
Ukiwa na amani hutawakwaza watu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na amani utajiepusha na mazungumzo mabaya.
Amina.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe.